Mtoto wa pili, nataja familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tunamzungumzia ni nani? Al-Hussein, ujue wale watu waliomzunguka. Mtoto wa pili, lakini sasa hivi nitafupisha kidogo maelezo. Mtoto wa pili ni Ruqayya, wa mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Zainab akazaliwa Ruqayya, mama yake ndio huyo huyo Khadija bintu Khuwailid. Alizaliwa Ruqayya katika mji wa Makka miaka 7 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Yule alikuwa miaka 10 kabla ya kupewa utume. Kwa hiyo Zainab anamzidi Ruqayya miaka 3. Wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri wa miaka 33. Ruqayya alikuwa ajulikana kwa kuni ya Ummu Abdullah, na lakabu yake maarufu alikuwa akifahamika kwa Dhatul Hijratain, Dhatul Hijratain, mwanamke mwenye hijra mbili. Kwa nini ameitwa hivyo? Kwa sababu alibahatika kufanya hijra mara mbili. Hijra ya kwanza alikuja Uhabeshi, Ethiopia. Watu wa Maka mwanzo pale walipokuwa wanaleta tabu Waislamu, masahaba walihamia Uhabeshi. Sasa na huyu naye alihama na Waislamu wa kwanza, wakati huu akiwa mume wake ni Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, radhiyallahu ta'ala anhuma. Yeye na mume wake Uthman ambaye ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni khalifa watatu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hiyo ni hijra ya kwanza. Hijra ya pili ni hijra ya Madina. Kwa hiyo lakabu yake ni Dhatul Hijratain na kunia yake ni Ummu Abdullah Ruqayyatu bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ruqayya aliolewa na bwana mmoja akiitwa Utba bin Abi Lahab akiwa bado ni binti mdogo sana, chini ya baligh. Na kwa sababu hiyo mume wake hakuwahi kumuingilia, yani hakuwahi kufanya naye jimaa, alimuoa tu kwanza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipopewa utume, Bibi Ruqayya akawa amesilimu, mume wake akaendelea kubaki katika ukafiri wake. Ilipoteremka suratul Masad, tabbat yada abi lahab wa tabba, ambayo ilikuwa ikimsema baba yake, ikimsema vibaya baba yake huyu mume wa Ruqayya, yeye mtoto wa Abu Lahabi, na sura imemtaja Abu Lahabi na imemtaja mama yake. Abu Lahabi alikasirika sana. Kwa hiyo Abu Lahabi ndio alikasirika kweli kweli, akawaamrisha watoto wake, waacheni watoto wa Muhammad apate aibu, wape talaka, achana nao, wewe mwache, wewe mwache. Kwa hiyo wale wakawaacha wake zao. Kwa hiyo alitoa amri ni Abu Lahab kwamba watoto wake wawataliki mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto wake wakamtii baba yao, wakatalikiwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ruqayya akaolewa na Uthman baada ya kuteremka suratu Al-Masad, tabbat yada abi lahab wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasab sayasla naran dhata lahab. Sio peke yake, wa mraatuhu, na mkewe Ummu Jamil ambaye ndiye mama yake huyu, mama yake Utba, wote wataingia katika moto. Wa mraatuhu hammalat alhatab, na mkewe hali yakuwa ni mwenye kubeba kuni. Yalipokithiri maudhi ya Makuraish, Ruqayya na mumewe wakahamia Ethiopia, yani Uhabeshi, wakakaa muda waliokaa, wakarudi Makka, na hijra nyingine iliyofanyika walikwenda Al-Madina. Ruqayya alipata watoto wa kiume kwa Uthman radhiallahu ta'ala anhu. Mtoto mmoja wa kiume wakamwita Abdullah. Alizaliwa miaka 2 kabla ya hijra ya Madina. Alipofikisha miaka 6 Abdullah alifariki. Wanasema alidodolewa na jogoo katika uso wake, basi akafariki. Bibi Ruqayya radhiallahu ta'ala anha alifariki mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili Hijiria akiwa na umri wa miaka 21. Ndio sababu pia Uthman radhiallahu anhu hakwenda katika vita vya Badri kwa sababu alikuwa akimuuguza mke wake. Aliugua kwa muda fulani, kisha maradhi yale, kwa sababu ya maradhi yale Allah tabaraka wa taala akamfisha, Na ikawa ni sababu ya mume wake Uthman radhiallahu ta'ala anhu kuto kuhudhuria vita vya Badri. Kwa hiyo huyo ni Ruqayya. Inshallah baada al-adhan tutaendelea na Umm Kulthum, mtoto wa tatu wa kike wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tumeona kwamba Zainab alipata watoto wawili kwa Abul As, mtoto wa kiume akiitwa Ali alifariki akiwa mdogo, na Umama. Umama aliendelea kuishi na aliolewa na Ali bin Abi Talib baada ya kufariki Fatima. Ruqayya alipata mtoto wa kiume kwa Uthman bin Affan radhiallahu ta'ala anhu, walimuita Abdullah, alikuwa Abdullah ibn Uthman ibn Affan, alifariki akiwa na miaka 6, mjukuu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutaangalia kwa Umm Kulthum na mambo yalikwendaje, kisha kwa Fatima. Falyuadhin almuadhin. Naam, tunamalizia au tunaendelea na majlisi yetu ya kumwelezea Hussein ni nani, yani familia yake. Nataka kurekebisha kidogo kipengele kimoja kuhusiana na Utba ibn Abi Lahab ambaye alikuwa ni mume kwa binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ruqayya. Kadhalika, na hili nitalirekebisha pia au kuliweka sawa katika kadhia ya binti watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaitwa Ummu Kulthum, kwa sababu huyu Ummu Kulthum katika maelezo tutakayotaja aliolewa na mtoto wa Abu Lahab, ndugu wawili watoto wa Abu Lahab, Utba na Utaiba, ibna Abi Lahab, Utba na Utaiba. Utba ni mkubwa, mtoto wa Abu Lahab, na Utaiba ni mdogo. Utba amemuoa Ruqayya bintu Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na Utaiba amemuoa Ummu Kulthum bintu Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja, walikwenda wakaoa ndugu wawili, baba mmoja mama mmoja. Kwa sababu hawa ni ndugu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akimuona Abu Lahabi ni ammi yake, sio kuona kwamba ni mtu wa mbali huko. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Abu Lahabi ni baba mmoja, sio baba mmoja mama mmoja, baba mmoja. Baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na baba yake Ali ni baba mmoja mama mmoja. Huyu Abu Lahabi huyu ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu wa Abdullahi, baba mmoja. Kwa hiyo akawaozesha watoto wa ammi yake, yani ndugu zake, watoto wa Abu Lahabi, Utba na Utaiba, akawaozesha binti zake yeye Ruqayya na Ummu Kulthum. Sasa ilipoteremka suratul Masadi, tabbat yada abi lahabi wa tabba ma aghna anhu maluhu wama kasaba sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalat al-hatab fi jidiha hablum min masad, kuna katika shingo yake kamba ya ndifu. Abu Lahabi alikasirika sana. Kwa hiyo Abu Lahabi ndio alikasirika kweli kweli, akawaamrisha watoto wake, waacheni watoto wa Muhammad apate aibu, wape talaka, achana nao, wewe mwache, wewe mwache. Kwa hiyo wale wakawaacha wake zao. Kwa hiyo alitoa amri ni Abu Lahab kwamba watoto wake wawataliki mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na watoto wake wakamtii baba yao, wakatalikiwa watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ruqayya akaolewa na Uthman. Sasa huyu Ummu Kulthum, huyu Ummu Kulthum binti Muhammad ni binti watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naye pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alimzaa kwa mkewe Khadija, kwa sababu watoto wote wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewazaa na bibi Khadija bintu Khuwailid, ila mmoja tu, mama yake ni Mqibti, Muijipti, ambaye ni Maria, Mariatul Qibtiyya, ambaye ni Ibrahim, alikuwa ni suria wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini wote amewazaa na Khadija. Na kauli iliyo na nguvu, shika kauli, kauli iliyo na nguvu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija akiwa Bibi Khadija ana umri wa miaka 28, sio 40. Mtume alikuwa na umri wa miaka 25, Bibi Khadija na miaka 28.
Hii ndiyo kauli thabiti katika vitabu vya historia. Ipo kauli nyingine inasema Bibi Khadija alikuwa na miaka 40, lakini kwa sababu watu hupenda yale mambo ya ajabu ajabu yale, kwa hiyo hili likapewa nguvu katika ndimi za watu. Kwa mke mkubwa ambaye sunna Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa Bibi Khadija na miaka 40, na baadhi ya vitabu vyaandika hivyo, lakini kauli ile ni marjuhi, haina nguvu kwa mujibu wa tafiti za kielimu. Bibi Khadija alikuwa ni mkubwa kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimzidi miaka 3 tu. Mnaelewa eh? La taqbalanna min at-tawarikh kullama jamaa ar-ruwat wa khatta kullu banani irwi al-hadith al-muntaqa an ahlihi siyama dhawi al-ahlami wal asnan. Jana tuliyazungumza maneno haya. Kwa hiyo Umm Kulthum mama yake ni Bibi Khadija, na huyu ni binti watatu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkewe Khadija. Alizaliwa miaka 6 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, kwa maana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati huo akiwa na miaka 34. Zainab radhiallahu anha amezaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kwa miaka 10. Ruqayya amezaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kwa miaka 7. Kwa hiyo baina ya Zainab na Ruqayya, Zainab ni mkubwa kwa Ruqayya kwa miaka 3. Ummu Kulthum amezaliwa kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume kwa miaka 6. Ummu Kulthum na Ruqayya wamepishana mwaka mmoja, lakini huyu Ummu Kulthum ni mdogo kwa Zainab kwa miaka 4. Binti huyu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliolewa na Utaiba, kama nilivyotangulia kusema, Utaiba bin Abi Lahab ambaye ni mdogo wake Utba ibn Abi Lahab, na alikuwa naye pia bado binti mdogo, hajafikia baligh, na kwa sababu hiyo aliozeshwa tu, lakini hakuweza kumuingilia wala kukutana naye mke wake. Walikuwa watu na tabia hizo, amuoa kwanza na udogo wake, akaa naye mpaka akifikia umri sasa kwamba huyu anastahiki kukutana na mumewe, basi ndio anaachiwa sasa. Kama Mtume swalla salam alivyomuoa Bibi Aisha radhiallahu ta'ala anha, alimuoa bado mdogo, akamuacha kwanza, yani kwa maana si kama amemwacha akampa talaka, la, akakaa naye kwanza hivyo mpaka alipohamia Madina, tayari kashapevuka Bibi Aisha radhiallahu anha kuwa sasa ni mwanamke. Mtume swalla sallam ndiye akawa anaishi naye kama mkewe. Tumefahamu? Kwa hiyo na huyu naye hakuwahi kukutana na huyo mumewe Utaiba ibn Abi Lahabi. Ilipoteremka sura hii, Suratul Masad, baba mkwe, yani baba yake mumewe sasa akawa ameghadhibika mzee Abu Lahabi. Kwa nini imeteremka sura ya msema yeye badala ya kusilimu ili amkadhibishe Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wewe wasema mimi wa motoni basi nasilimu? La, aliishi miaka 7 baada ya kuteremka sura hii hajasilimu, na akafa hivyo na ukafiri wake. Alichokifanya ni kuongeza uadui wake dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo akaamrisha watoto wake waache watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu bwana alipomwacha Umm Kulthuma alifanya ujeuri mkubwa sana. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, amwambia mkwewe sasa huyu Utaiba, akamwambia Muhammad, nimeikufuru dini yako na nimemuacha binti yako, sikupendi na wala wewe hunipendi. Kisha akamrukia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamchania kanzu yake. Hamjaelewa hapo. Huyu kijana wa Abu Lahabi, huyu Utaiba, baada ya kuteremka aya sura inayowazungumza wazazi wake ni Abu Lahabi na mkewe Ummu Jamil ambaye ni mama yake huyu kijana Utaiba, na kuamrishwa kwamba amuache mkewe ambaye ni binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Muhammad, nimeikufuru dini yako mimi na nimeshamwacha binti yako, na mimi sikupendi wewe wala wewe hunipendi. Alafu akamrukia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrarua kanzu yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama likamhuzunisha jambo lile, akamwapiza pale, akamwambia Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, Ewe Allah, msalitishe juu yako, msalitishe na mbwa katika majibwa yako, katika mbwa wako. Akamwombea dua hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na dua hii ilimpata. Watu wa historia na wanawachuoni wa habari wanaelezea kwamba bwana Utaiba, bwana huyu alipokuwa yuko njiani katika misafara ya kibiashara akitokea Sham, walipofika mahali wameweka kambi, wamekita mahema yao, yeye akalala katikati ya wale wenzake. Usiku ule alikuja simba akamchukua yeye tu, pap, akaenda akamtafuna huku mpaka akammaliza. Kama amelala watu 20 hapa, simba akanyata, akaja akachukuliwa yeye tu, wala wenzake hawajashtuka, watu wa koroma, akaliwa mpaka akaisha. Mtume swalla sallam alimwapiza akamwambia, Allahumma sallit alayhi kalban min kilabik, kwa ule ujeuri aliomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umm Kulthum bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pia alifanya hijra kwenda Madina pamoja na ukhti yake Bi Fatima radhiallahu ta'ala anha au radhiallahu ta'ala anhun na wengineo pamoja na familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Baada ya kufariki dada yake Ruqayya mwaka wa pili hijiria, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akamuozesha kwa Uthman. Unaona sasa, Uthman radhiallahu ta'ala anhu alimuoa Ruqayya. Ruqayya alipofariki akaozeshwa mdogo wake Bibi Umm Kulthum bintu Muhammad. Ni utaratibu wa sawasawa, usione vibaya ikiwa umemwacha mke au amefariki ukaona kuja ni muoe huyu mdogo wake, ni sawa. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuozesha Uthman bin Affan katika mwezi wa Rabiul Awwal, yani mfungo 6 mwaka wa 3 Hijiria. Na Uthman akakutana na mke wake katika mwezi wa Jumada al-Akhira, yani mfungo 9, na hawakujaliwa kupata watoto. Hawakujaliwa kupata watoto. Katika mwezi wa Shaabani mwaka wa 9 Hijiria, Umm Kulthum bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 27 alifariki. Kwa hiyo banati hawa watatu wote walifariki katika uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waliomuosha walikuwa ni wanawake masahaba Asma binti Umais na Safiya binti Abdul Muttalib wakishirikiana na Ummu Atiya al-Ansariya radhiyallahu ta'ala anhunna. Na mnaifahamu ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawapa nguo yake akawaambia kwamba sasa hii muifanye nguo yake mtakomfunga nayo ya ndani, alafu itakuja sanda nyingine. Na walioingia katika kabri ya wakati wa kuzikwa alikuwa ni Ali bin Abi Talib na Al-Fadl bin Al-Abbas na Usama ibn Zaid. Wakaingia kaburini wakamzika Umm Kulthum binti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fatima bintu Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu anha, huyu ndio binti wanne wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndio wa mwisho katika banati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa ni kipenzi kikubwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni mwanamke bora katika wanawake bora duniani, na ndiye alimbakishia kizazi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha, wametofautiana wanachuoni kuhusiana mwaka aliozaliwa. Kuna miongoni mwao wanasema kuwa amezaliwa bibi huyu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, yani akiwa tayari kashafikisha miaka 41, mwaka mmoja baada ya kupewa utume, mwaka wa 41. Na kuna wengine wanaosema miaka miwili baada ya kupewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa ufupi ni kwamba Fatima amezaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume. Hizi kauli nilizotaja mbili ni kauli za maulama wa Kishia, lakini wanawachuoni wa Ahlus Sunna, afwan, wanawachuoni wa Ahlus Sunna na baadhi ya wanawachuoni wa Kishia katika vitabu vyao wao wanasema Fatima alizaliwa miaka 5 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, miaka 5 kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajapewa utume. Kwa hiyo amepishana na Umm Kulthum kwa mwaka mmoja. Hii ni kauli ya wengi na ni kauli iliyo na nguvu katika kauli Hizo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipompata mtoto huyu, aliporuzukiwa mtoto huyu Fatima, alikuwa tayari ashafikisha miaka 35, kama ikiwa amezaliwa miaka 5 kabla ya utume, mwaka ambao Makuraishi ndio waliamua kuijenga upya Al-Kaaba. Hili amelielezea al-Imam ad-Dulabi katika kitabu chake Adh-Dhurriyyatu at-Tahira, ukurasa wa 111. Hijra yake Bibi Fatima radhiyallahu ta'ala anha alihamia Madina kutoka Maka kwenda Madina mwaka wa kwanza Hijria akiwa na umri wa miaka 8. Akiwa na umri wa miaka 8 aliongozana na Ali bin Abi Talib na mama yake Ali akiitwa Fatima bintul Asad, mama yake Ali, na shangazi yake Ali anaitwa Fatima binti Abdul Muttalib, umefahamu? Na dada yake Fatima Ummu Kulthum bintu Muhammad, na kadhalika Nabi Sauda bintu Zama Ummul Mu'minin, walikuwa pamoja. Walikuwa na Fatima watatu. Fatima ya kwanza ni mama yake Ali, alikuwa akiitwa Fatima bintul Asad, Fatima binti Muhammad ambaye ni dada yake Ali bin Abi Talib. Fatima wa pili ni dada ni shangazi yake Ali ibn Abi Talib anaitwa Fatima bintu Abdul Muttalib, kwa maana mzee Abdul Muttalib mzee wake Ali Abu Talib, huyu ni dada yake, sababu Ali bin Abi Talib ibn Abdul Muttalib, naam, na Fatima bintu Abdul Muttalib pia ni shangazi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiitwa Fatima, na Sauda bintu Zam'a ummul mu'minin, wakaongozana katika msafara wao ule kuelekea Madina. Hawa tuliwataja ndio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wa kike, na huo ndio mpangilio wao kuzaliwa. Na al-Imam Ibn Abd al-Barri anathibitisha hilo katika kitabu chake Al-Isti'ab aliposema, walladhi taskunu ilayhi an-nafsu ala ma tawatarat bihi al-akhbaru fi tartibi banati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam anna Zainaba al-ula thumma ath-thaniyata Ruqayya thumma ath-thalithata Umma Kulthum thumma ar-rabi'ata Fatimata az-Zahra radiyallahu anhum wallahu a'lam. Anasema na kile ambacho kinatulizana juu yake nafsi kwa vile zilivyokuja kwa wingi habari kuhusu mpangilio wa watoto wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Zainab ndiye wa kwanza, kisha Ruqayya ni wa pili, kisha Umm Kulthum ni wa tatu, kisha wa nne ni Fatima az-Zahra, na Allah ndiye anayejua zaidi. Huo ndio mpangilio. Anna Zainab al-ula, yani Zainab, thumma Ruqayya الثانية, ثم الثالثة أم كلثوم, ثم الرابعة فاطمة الزهراء أو فاطمة الزهراء. Itajuzu kwa njia zote mbili. Nadhani pamefahamika. Sasa huyu Fatima huyu aliolewa na Ali bin Abi Talib. Mtume صلى الله عليه وسلم alimuozesha mtoto wa ammi yake, kumuozesha mwanawe aliyemzaa kwa msingi ule ambao nimetangulia kueleza pale mwanzo kwamba hapana vibaya katika hilo. Na alipomuoa Fatima radhiyallahu anha, Allah subhanahu wa ta'ala akawaruzuku watoto wanne, wa kike au wa kiume wawili ambao ndio wakubwa, kisha wa kike wawili. Wa kwanza ni Al-Hasan, na wa pili ni Al-Husayn, na watatu ni Umm Kulthum, na wanne ni Zainab. Hawa ni watoto wa Ali bin Abi Talib aliyozaa nao kwa Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alizaa na Fatima bintu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ali bin Abi Talib, Allah tabaraka wa taala alimruzuku watoto 27. Alimruzuku watoto 27 kwa wake mbalimbali. Hawa wanne ndio wakubwa na mama yao ni huyo binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu kuna mwingine akiitwa Muhammadul Akbar, Muhammadu al-Akbar, ambaye kunia yake ilikuwa akiitwa Abul Qasim Muhammad bin Ali, lakini maarufu anaitwa Muhammadu al-Hanafiyya, Muhammadu al-Hanafiyya, kwa sababu mama yake alikuwa ni Khawla bintu Jaafar bin Qais al-Hanafiya, ni Bani Hanifa. Katika ule mwaka wa baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, si mwaka wa 13, baada ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwaka wa 10 kwenda wa 11, ilikuwa mwanzoni mwaka wa 11 Hijiria, mwanzoni mwa mwaka wa 11 Hijiria, kwa sababu amefariki mfungo 6, kwa mfungo 6 Muharram, Safar, Rabiul Awwal. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki Rabiul Awwal, mwanzo wa mwezi wa tatu wa Kiislamu. Mamlaka au ukhalifa ukaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na nyinyi baadhi yenu mwafahamu kwamba kuna watu waliritadi baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, likiwemo kabila la Banu Hanifa sehemu za Al-Yamama kule Riyadh. Kuna watu walikufuru wakaritadi. Pia kuna watu waliritadi huko Al-Yaman, na pia kuna baadhi ya genge linasemekana huko Omani pia liliritadi. Ni kauli lakini inataka kutazamwa kidogo. Kuna makabila mbalimbali yaliritadi na wengine wakajizuia kutoa zaka. Sasa Abu Bakar radhiallahu ta'ala anhu akapitisha maazimio kwamba wale wote walioritadi tutakwenda kuwapiga vita, tutapigana nao mpaka warudi katika Uislamu, na wale waliozuia kutoa zaka watoe zaka. Kule Al-Yamama jeshi lilipokwenda akatekwa huyu Khawla bintu Jaafar. Mateka huyu teka hili likawa la Ali bin Abi Talib, akamfanya suria wake, ndio akamzaa huyu Muhammad. Muhammad mama yake ni Khawla bintu Jaafar ibn Qais al-Hanafiya, kwa maarufu anaitwa Muhammad al-Hanafiya, kunia yake ni Abul Qasim. Katika watoto wake ni Al-Abbas. Ali amemzaa Abbas, amemzaa Jaafar, amemzaa Uthman. Katika watoto wa Ali yuko anaitwa Uthman, na akamzaa Abdullah. Hawa wote walikufa katika hiyo vita ya Karbala pamoja na kaka yao Al-Hussein. Tutakapokuja kutaja masala huko Karbala namna ilivyokwenda, kuna familia pale, watoto wa Ali na watoto wengine katika familia nyingine ya Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwepo, si Al-Hussein peke yake, lakini wao waliongozana na Al-Hussein na walimtetea Al-Hussein na waliuawa pale, akiwepo Jaafar, Abbas na Uthman na Abdullah, watoto wa Ali bin Abi Talib. Hao walikufa pamoja na kaka yao Al-Hussein radhiyallahu ta'ala anhu au radhiyallahu anhum huko Karbala. Mama yao hawa anaitwa Ummul Banin bintu Hizam, Ummul Banin bintu Hizam bin Khalid ibn Darim. Huyu Abu al-Abbas alikuwa kumuita Abu Qirba kwa sababu alikuwa ndio akipeleka viriba vya maji kule. Mtoto wake mwingine ni Umar. Ali bin Abi Talib katika watoto wake kuna mmoja alimuita jina la Umar. Simwasikia humu mashia wa humu mwetu, mtu akiitashaingia kwenye ushia kama alikuwa akiitwa Umar abadilisha jina, kwa sababu Umar ni jina la kikafiri. Nitakuja kuwaletea mfano hapa siku moja. Kuna mmoja kule Dar es Salaam akiitwa Omari Juma Mayunga, lakini amebadilisha jina ajiita Ali Juma Mayunga. Nitasoma kwenye tafsiri yake pale sababu gani kabadilisha jina. Yaani kama vile wewe sasa umesilimu, ulikuwa uitwa John au uitwa Paulo au Petro, sasa ukaona je, mimi nijiite Muhammad, sitaki hili jina la kikafiri, jina baya la kazi gani? Na si mmoja, wengi tu wakadhalika yafalun, wanafanya namna hiyo kwa sababu ya chuki. Lakini Ali ana mwanawe anamuita Umar. Yamepatikana wapi hiki kitabu? Hiki ni katika vitabu vya Shia, katika juzuu mbili, I'lamul Wara bi A'lamil Huda, kuwafahamisha watu walimwengu, kuwafahamisha wanawachuoni waongofu. Chaitwa jina jingine chaitwa Siratul Ma'sumin, cha wanawachuoni wao akiitwa Aminul Islam Al-Sheikh Abu Ali Al-Fadl ibn Al-Husayn Tabrasi min a'lami al-qarn as-sadis al-hijri. Hiki kitabu chake, hii ni juzuu ya kwanza ukurasa wa 295, kiko juzuu mbili. Asema huyu Umar, Ali alikuwa na mtoto akiitwa Umar na mwingine akiitwa Ruqayya. Hawa mama yao wanaitwa Ummu Habib bintu Rabia, na hawa walikuwa ni mapacha. Ali alipata mapacha, mmoja akamwita Umar, mwingine akamwita Ruqayya.
Na mwingine anaitwa Muhammad al-Asghar, lakini kunia yake akawa anamuita Abu Bakar. Tushaona kuna Uthman, alifariki pamoja na Hussein, kuna Umar, sasa kuna mwingine anaitwa Abu Bakar. Kadhalika alikuwepo Ubaidullah. Huyu Muhammad al-Asghar, Abu Bakari huyu na Ubaidullah, hawa pia walifariki katika sehemu ya Karbala pamoja na kaka yao Al-Hussein. Kwa hiyo changanya sasa wale wanne na hawa wawili, sita, walifariki pamoja na kaka yao, waliuawa pamoja na kaka yao Al-Hussein wakiwa pamoja wakimtetea pale Karbala. Mama yao akiitwa Laila bint Mas'ud Ad-Darimiya. Na mwingine anaitwa Yahya, mama yake akiitwa Umais Asma bint Umais Al-Khath'amiyya. Huyu alifariki akiwa bado mtoto mdogo katika uhai wa baba yake. Na mwingine ni Ummu al-Hasan na Ramla, mama yao ni Ummu Sa'id bint Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Na mwingine akiitwa Nafisa, mtoto wa Ali bin Abi Talib, mtoto wa kike, na yeye anafahamika kama Ummu Kulthumi as-Sughra, Ummu Kulthumi mdogo. Na kuna Zainabu as-Sughra na kuna Ruqayya as-Sughra, yani kuna Zainabu mdogo, Ummu Kulthumi mdogo na Ruqayya mdogo. Na kuna Ummu Hani, amemtaja dada yake Ummu Hani binti Abi Talib. Na kuna Ummu al-Kiram, na kuna Jumana ambaye ilikuwa kunia yake ikiitwa Ummu Jaafar, na kulikuwepo na Umama na Ummu Salama na Maimuna na Khadija mama mkwe wake alimtaja, na Fatima mama yao wote. Hawa wote kila mmoja na mama yake, mtoto wao aliwataja. Lakini Ali bin Abi Talib alipata kizazi kwa watoto wake wanne, watoto wake watano katika watoto wa kiume, nao ni Al-Hasan wal-Husain na Muhammad na Al-Abbas na Umar radhiyallahu anhum au rahimahumullah. Kizazi cha Ali bin Abi Talib kiliendelea kupitia hawa watoto wake watano wa kiume, Al-Hasan wal-Husain na Muhammad na Al-Abbas na Umar, abnau Ali bin Abi Talib, ambao wote hawa ni watoto wa kiume wa Ali ibn Abi Talib. Zainab Al-Kubra ambaye ni mtoto wa Fatima radhiyallahu ta'ala anha aliolewa na bwana mmoja akiitwa Abdullah ibn Jaafar ibn Abi Talib, kwa sababu Jaafar ibn Abi Talib na Ali ni ndugu, na huyu ndiye aliyehama pia katika ile hijra ya mwanzo ya Uhabeshi, akakaa huko miaka mingi. Watu washafanya hijra huko na Madina, yeye bado yuko huko kwa Ethiopia mpaka miaka 7 baadaye, yani mpaka mwaka wa 7 Hijiria, watu wanarudi kutoka kwenye vita vya Khaibar, Jaafar ibn Abi Talib naye ndo arudi. Aliuliwa shahidan katika vita vya Mu'ta kama sijasahau, aliuliwa Jaafar. Sasa Jaafar na Ali bin Abi Talib ni ndugu, baba mmoja, na huyu Jaafar ana mtoto anaitwa Abdullah. Ali bin Abi Talib akamuozesha mtoto wa ndugu yake huyu Abdullah ibn Jaafar, akamuozesha binti yake yeye anaitwa Zainab al-Kubra, ambaye amezaa naye kwa mtoto kwa mke wake Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ummu Kulthum mtoto wa Ali bin Abi Talib pia, ambaye huyu mama yake ni Fatima vile vile. Mshia mmoja anasema huyu Ummu Kulthum hiya allati tazawajaha Umar bin al-Khattab, na hiyo ndio kweli, historia sema hivyo. Umar ndiye aliyemuoa huyu Ummu Kulthum, baba yake ni Ali, mama yake ni Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sasa nyinyi mwasema huyu Umar ni mjikafiri kama vitabu vyenu vinavyoeleza. Mtaeleza haya inshallah baadaye katika majlisi nyinginezo hizo. Hili mjikafiri hili, na huyu Umar ndiye aliyempiga Fatima teke la ubavu mpaka akaavya mimba, mimba ikaharibika, mimba ya Fatima, na ikawa ndio sababu ya kifo cha Fatima. Na huyu ndiye alikwenda kumtoa Ali bin Abi Talib nyumba yake, akamkwida, akamburuta mpaka msikitini, amlazimisha Ali ale kiapo cha utiifu kwa Abu Bakar.
Mtu huyu muovu wa aina hii, yafikia wakati sasa Ali bin Abi Talib amuozesha binti yake. Pana tanakudhi hapo. Sasa wana maelezo pia, nimekuja na kitabu kingine cha Al-Anwaru An-Nu'maniyya. Nikipata wasaa mara nyingine nitakuja kueleza mambo haya, kwa sababu wakati umeniishia sasa hivi. Mimi namalizia hiyo darasa yangu. Kwa hiyo huyu Ummu Kulthumi huyu ambaye ni binti wa Ali bin Abi Talib aliolewa na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye alimuoa huyu. Sasa ukiuliza kwa nini aliozeshwa, wana majibu yao yana vichekesho vingi sana. Nitakuja kuyataja siku moja kwa faida insha Allah. Hawa wengine wakina Ruqayya bintu Ali, watoto wake wengine hawa. Ruqayya aliolewa na Muslim bin Aqil, tutamtaja pia Muslim bin Aqil katika wakati wake. Ana mtoto wake alipata naye mtoto akiitwa Abdullah na Ali na Muhammad. Kadhalika Zainab Sughra aliolewa na Muhammad bin Aqil, akazaa naye watoto. Ummu Hani aliolewa na Abdullah al-Akbar ibn Aqil bin Abi Talib, akazaa naye watoto, miongoni wao ni Muhammad. Na Maimuna binti Ali aliolewa na Abdullah al-Akbar ibn Aqil, kwa sababu Ali bin Abi Talib na Aqil ibn Abi Talib ni ndugu hawa. Abu Talib na mtoto wake aitwa Aqil na Ali na wengineo. Sasa watoto wa Aqil waliozeshwa, Ali aliwaozesha watoto wake wa kike wengi tu, ndio watu tunawataja. Na Maimuna binti wa Ali alikuwa ni mke wa Abdullah al-Akbar ibn Aqil. Nafisa alikuwa ni wa Abdullah al-Akbar ibn Aqil. Kadhalika Zainab Sughra alikuwa ni mke wa Abdurrahman ibn Aqil. Ni hawa kwa hawa Fatima binti Ali aliolewa na Muhammad ibn Abi Sa'id ibn Aqil, akazaliwa Hamida. Na Umama bintu Ali bin Abi Talib aliolewa na As-Salt bin Abdullah bin Nawfal ibn al-Harith bin Abd al-Muttalib, katika familia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akazaliwa Nafisa na alikufa Nafisa au Umama akiwa yuko kwa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala, au akiwa kwa Abdullah As-Salt bin Abdullah bin Nawfal rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Kwa hiyo huyo ndio Al-Hussein na hiyo ndio familia yake. Kwenye darasa itakayofuatia, majlisi itakayofuatia, tuje kusoma ni kina nani Ahlul Bait. Tutakuja kusoma ni kina nani Ahlul Bait. Halafu majlisi nyingine sasa tutakuja kuanza ilikuwaje sasa, mambo yalikwendaje mpaka Hussein akauawa, barua zilizoletwa kwake akiitwa na watu wa Al-Kufa na kadha wa kadha, ushauri wa masahaba ulikuwaje, mambo kama haya tutayaeleza insha Allah katika majalisi zifuatazo. Lakini kesho kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala tutakuja kuwatazama ni kina nani Ahlul Bait, na sisi tunatakiwa tuwe na msimamo upi kwa hawa Ahlul Bait, na inaposema Ahlul Bait maana yake nini? Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum. Nasallallahu ta'ala yahfadhana wa iyyakum. Wale wenye maswali yao wayaandike maswali, wabaki nayo kwanza, dhibiti maswali, alafu tutapata wasaa insha Allah tutakuja kuyadodosa. Pengine utakachokiuliza kitajibiwa kwenye darasa ijayo. Sasa hakuna haja ya kufungua maswali kwa sasa hivi, lakini kama kuna kitu ambacho unaona kwamba mbona katika darasa fulani tushasoma imepita kitu fulani na leo tutasoma hivi, pamenitatiza hapa, yaandike hayo maswali yako, ya hifadhi,